Na madaraka na sifa za duniani, kupanda cheo haraka, kuwa bosi ofisini, kunaongeza mashaka pasipo Yesu moyoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Ukimwamini Mwokozi umefika kileleni, atakupatia njozi, takuvika tumaini, atakupatia furaha kwa siku zote mbeleni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Hakuna zaidi yake mbinguni na duniani. Furaha na pendo zake kwa wote ulimwenguni havina mfano kwa ubora na thamani. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Damu yake ya thamani pale juu mlimani, ilomiminika chini tokea msalabani, ni wino ulo saini, wokovu na tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Sasa kila mdhambi asiye na tumaini, msengenyaji na mwambi mwenye ulimi laini, wanaozivunja ng'ambi na kufanya uhaini, imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Kwa sababu ya mawimbi machafuko ya rohoni, wamekipata kimbimbi, tumaini hawaoni, na wakipiga filimbi hawasikiwi sokoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Na hata wanazuoni pale wanapobaini kwamba shida ni rohoni, hawanalo tumaini, msaada hawaoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Kwa kweli Yesu atosha, ndilo letu tumaini, dhambi zote kuziosha, tuwe wasafi rohoni, na hofu kuiondosha, kutuvisha tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Usitumaini watu wala fedha zako ndani, kuvitumaini vitu ulivyo navyo ghalani, sawa kuvaa viatu viumizavyo kwa ndani. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Sauti ya mdomoni tofauti na rohoni, waweza cheka usoni bali walia moyoni. Mwamini Yesu moyoni akupae tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Bwana asifiwe sana.